Ndio hali inayoshuhudiwa na wakazi wa Nairobi kwa miezi kadhaa sasa, wengi wao wakilazimika kutafuta mbinu mbadala za kutafuta maji ya matumizi baada ya mifereji yao kukauka. Sababu ikiwa ni kupungua kwa kiwango cha maji katika bwawa la Ndakaini kufuatia ukosefu wa mvua mwanzoni mwaka huu. Lakini kufikia sasa, takriban miezi miwili tangu kuanza msimu wa mvua, hali haijabadilika.
We have not increased supply to the city because we want to save the water. As we are releasing slightly more, we want to save because we do not know how the rains will be. We have been told the rains will be near normal. So near normal means we may not get to normal. So we need to save the water so that we can handle the months when there will be no rain.
Bwawa la Ndakaini lina uwezo wa kuhifadhi lita bilioni 70 za maji, kiwango ambacho sasa kimefikia asilimia 20 tu, ambacho ni kidogo sana kutosheleza mahitaji ya maji katika kaunti ya Nairobi. Aidha, wakazi wamelazimika kujikuna wajifikiapo, habari za maji kuadimika katika bwawa la Ndakaini likiwa kama msumari moto juu ya donda. Aidha, kampuni ya maji ya Nairobi kupitia kaimu mkurugenzi wake Nahashon Muguna ilisema kuwa kuna mpango wa kujenga visima vya maji katika wadi 85 katika kaunti ya Nairobi ili kukabiliana na uhaba wa maji. Lakini ahadi hii si ya kwanza. Wanachohitaji wakazi wa Nairobi ni maji ya kutosha. Laura Otieno, Citizen Nipashe.